Ripoti kutoka shirika linalojihusisha na haki za binadamu duniani, yani Amnesty International, inasema kwamba nchi ya Vietnam yaongoza kwa kutoa na kutekeleza hukumu ya kunyongwa katika nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba nchi ya Vietnam imetajwa kuwa ndiyo nchi pekee inayoongoza duniani kwa sasa kwa utoaji na utekelezaji wa adhabu ya kifo kwa wafungwa waliotiwa hatiani kwa makosa mbalimbali. Aidha, takwimu za serikali zilizotolewa katika vyombo vya habari vya serikali ya Vietnam mnamo mwaka 2017 zilionyesha kwamba takribani watu 429 walinyongwa kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2016 na kuifanya nchi hiyo kuwa nyuma ya nchi ya China na Irani katika matumizi yake ya hukumu ya kifo. Lakini ripoti iliyotolewa na shirika linalojihusisha na haki za binadamu duniani, yani the Amnesty International, wiki hii imeonyesha kwamba unyongaji duniani umeongezeka kwa asilimia 20, lakini haikujumuisha nchi ya China na Vietnam ambapo unyongaji unazingatiwa kuwa ni siri ya serikali. Kufuatia uchunguzi uliofanywa na Amnesty International, licha ya kuwepo kwa siri kwa mamlaka ya Vietnam, lakini imebainika kuwa kuna idadi ya hukumu za kifo kwa asilimia 30 ambazo zilitolewa kati ya Oktoba 1 mwaka 2020 na Julai 31 mwaka 2021, huku kukiwa na vituo 11 vya utekelezaji wa adhabu hiyo nchi nzima. Hadi kufikia hivi sasa inaelezwa kwamba zaidi ya watu 1000 wanasubiri kunyongwa huko nchini Vietnam, ambapo miongoni mwao wakiwa wageni kutoka Laos, Cambodia, Singapore na nchi ya Malaysia, na mwanamke mwenye umri wa miaka 73 wa Australia aliyepatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.